Amesema atoke isianguke akiwa hapo, lakini mwenye anatoka ni wa mawazo ndogo, si unaona? Na baadaye kanisa ikaendelea. Panua mawazo. Ukipewa wenye mko hapo mtakuwa wachungaji. Ukipewa nusu eka, jenga kanisa kubwa na waambie Mungu jaza hii kanisa na ataleta watu. Lakini ukijenga kanisa kadogo, inamaanisha mawazo yako ni madogo. Kuna mpendwa alikuja, "Apostle, niombee nyumba." Alikuwa anatoka Mount Elgon. Nikapiga magoti. Nikafanya rima sakatu rima kata. Nikaingia kwa ulimwengu wa kiroho. Sikuingia na kuanga huko anyway. So wakati natembea sasa, natengeneza nyumba mzuri nimteremshie. Kwa akili niko na nyumba ya mabati 40 vile nilikuwa nimemwangalia. Huyo kijana aanze na 40 ya rumu tatu. Na Roho Mungu ni mzuri, akaanza nimuuliza anataka nyumba kiasi gani. Nikamwambia, "Rotich, unataka nyumba kiasi gani?" Ati mabati tano ikiwa sana sita. So unaona kuna discrepancy. Discrepancy kubwa sana. Mimi man of God nimeteremsha mabati 40. Mungu naye ameteremsha ya aina idadi. The man anapokea tu ya sita. Tunalaumu nani? Tunalaumu nani? Wewe. Sasa nataka kuuliza swali, penye uko nani amekuroga? Kuna mawazo yenye mchawi hawezi kuroga. Mchawi anakuroganga tu kulingana. Mtu mwenye ana mawazo makubwa hawezi rogika na hawezi fungiwa. Atavunja hiyo uchawi, atavunja hizo laana na ataenda mbali. Wapendwa, damu ya ukoo itakufunga tu kama uko na mawazo ya damu ya ukoo. Sijui kama umeelewa. Babu yako mwenye alikufa atakufunga tu kama una mawazo yake. Kana kana mtu. Kama babu yako alikuwa anaona tu hapo. Watu wanashika mashamba, yeye ameshika kinanda, ameweka kichanuo kwa nywele, anaenda kucheza disco. Unajua mimi babu wengine sasa wakivuka naweza weka viboko sana. Kwa sababu watu wanashika mashamba sikimu. Naye ameshika radio cassette hapo. Na compact hiyo anaweka ndani. Anaenda malumbini. Unaona mawazo madogo. So utafungwa kama yeye, kama wewe pia utabaki tu na mawazo madogo ukiamka kwenda disco, kwenda nini, kwenda nini. Lakini ukiwa na mawazo ya kwenda mbali, Bwana atakupa uwezo wa kuvunja hiyo kitu na uende mbali.
Amen.
So hata tutoe dhabihu tuvunje damu ya ukoo, lakini hatubadilishi mawazo. Tunabaki na mawazo ya ukoo. Hakuna kitu tumefanya. Lazima mawazo ya ukoo iende. Mawazo ya babu yako iende. Mawazo, uache kuwaza kama nyanyako vile alikuwa anawaza. Uanze kuwaza zaidi. Na mawazo inabadilika na nini? Na maarifa. Na injili yenye unahubiriwa. Na watu wenye unakaa nao. Na vitu vyenye unasikia. Unabeba umisha. Unajua, wacha nikuambie, unaweza kuwa unavaanga tu longi, koti kama hii, na unaachilia tu shati. Si ndio? Jua tu unaachilia tu vitu na umevaa kiatu, hujabrush. Na unaenda kuhubiri. Na washirika wanaamka, haleluya. Mnaanza kuruka mpaka saa 9 asubuhi ama saa 9 jioni. Utarealize wenye wanakuja kwa hiyo kanisa pia wanajiachilia tu hivyo. Hujaijua kuna communication na mavazi, kwa sababu umejizunguka na watu wenye hawajui excellence. So we, by the way, ukinunua wako koti yenye imekaa size hii, wewe ndio unaonekana mtu hodari sana kwa hiyo kanisa. Unaweza ambia jirani, unaweza kuwa a hero among zeros.
Among zeros.
Kama imekuumiza, piga makofi. A hero among zeros. Nilitoka Chesamisi Primary niko number 1, nikaenda Shitoto huko Mumias.
Kufika huko, hey, ndugu, Mungu anisaidie. Hiyo mwaka ilikuwa tough. Ilikuwa one term pekee. Ilikuwa tough. Ah, ni makosa kusema one term siku hizi. Ilikuwa tu one term. Ilikuwa tough. Let me tell you, nilitoka huko nilisema sasa naenda shule. Unajua nilikuwa nawaza kwa Kibukusu, sikuwa nawaza kwa Kiswahili. Nadhani unanielewa. Na nawaza kwa Kibukusu ndio ni translate iende kwa Kiswahili, ndio ni translate iende kwa Kizungu. Kuna watu ukimuuliza swali kwa Kizungu anachukuanga muda before kujibu, juu anaanzia kwa Kibukusu, a translate iende kwa Kiswahili, ndio ai translate iende kwa Kizungu. So ukisema tu how are you? Ndi mulamu, hapa niko mzima, then I'm good. Ya kujibu. So nilikuwa hiyo time. So kwa Kibukusu mwenyewe sema sasa nikifika huko unajua mimi sijui Kiwanga, kwa hivyo mimi pekee nitakuwa naongea Kiswahili, nitakuwa kama watoto wa secondary, kina Marko walikuwa wa secondary. Nitakuwa pekee nimevaa viatu, so mimi pekee naongea Kiswahili, wengine wanaongea Kiwanga, so nitakuwa juu. Unajua vile naongea hivyo sijazoea kuvaa viatu, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuvaa. So niko naenda. Na unajua kama hujazoea kuvaa viatu ukitembea, mtu anajua tu hii ni mara ya kwanza. Ukitembea yani inaonekana tu. So nikafika huko hivyo na mwalimu wa kwanza anakuja anasema how are you? Hey. Unajua kwetu tulikuwa tumezoea walimu wetu kina Jevons whatever wakifunza ilikuwa kwa wanafunza nini, wanakufunza tu kwa Kibukusu. Unaona unasoma map ya Afrika, Lomoli Africa. Unaanza. So tulikuwa tumezoea hivi. Na anasema how are you? Na naona anasema how many times do you write composition in a day? Wow. So niwaze wa Kibukusu, nipeleke kwa Kiswahili. Hiyo ilinisumbua. Na anasema here we write daily every morning. Hiyo pekee ikanipa wasiwasi. Na naona wanatoka na viboko saizi. Hey! Kufika kwa klasi huyo mwalimu akanisimamisha akasema how are you? Nikasema I'm fine. Hiyo nilijaribu. Na akaanza kuniuliza where do you come from? Nikasema Chesamisi. Tell us about Chesamisi. Rahisi. Nikasema good. Akasema now we are doing, ilikuwa wakati inaitwa geography, si ndio? GHC. Anasema we are doing this, where have you covered in your syllabus? Ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia neno syllabus. Sikuwa najua ni nini. Nikanyamaza. Anasema I mean your course outline. Course outline tena. So mimi nilisikia outline peke yake. Kwa maana nilikuwa nimeona kwa mtihani mahali wanasema outline. Sasa hiyo ndio nilikuwa najua. So nikanyamaza, nikasema nikamwambia River Congo. Juu sijui kwa shule yetu ya Chesamisi kwa mwalimu akiingia anakuambia today River Congo, kesho anaingia Map of Africa. Kesho una textbook, hujui nini mnasoma. So unaona? So niko tu hapo hivyo. Niling'ang'ana. But vile nilianza kukaa na hao watu naona wanaongea English, wanaongea njia fulani, nikaanza kuelewa kumbe kuna level nyingine ya masomo. Kumbe kuna level nyingine ya kubehave. Kumbe mtu anaweza vaa viatu every day na akatembea nayo. Kumbe mtu anaweza ng'ara. Kumbe mtu anaweza ongea in English. Kumbe mtu anaweza ongea in Swahili bila kung'ang'ana. Na mawazo yangu ikaanza kubadilika. Shitoto ilinibadilisha sana. Nikitoka Shitoto nikirudi Chesamisi Boys, akili imebadilika. Ukijizungusha na watu wenye wa mawazo ya chini kama yako, hautaipanda. Huwezi. Salimia jirani mwambie tembea. Jana ulitoa ushuhuda fulani, ukasema ulizaliwa Chesamisi na ulikuwa unafanya hivi Mungu. Na usikwazike ni kwamba nilizaliwa Chesamisi, nikasoma Chesamisi Boys, mimi ni mfanyabiashara Chesamisi. Ndugu, hiyo usiseme hivyo next time. Mungu akubariki. What I mean ni kuwa unaweza kuwa ulizaliwa, pia mimi nilizaliwa Chesamisi. Nikasoma Chesamisi Boys, nikaenda nikarudi na ubiri Chesamisi. Lakini mawazo ya Chesamisi tunastahili kuyaacha. Kuna mawazo hapa Chesamisi, ukiwa na mali una majini. Ukiwa na pasta lazima ukuwe tu maskini. Ukiendesha gari una majini. Ukifanikiwa una majini. Hiyo mawazo lazima ya kutoke ndio uone hiyo gari. Amina. Unanielewa chenye nasema? So Mungu ako tayari, but mawazo yake yako tayari.
Umekomaa kimawazo kwa ule muujiza. Watu wenye umejizungusha nao. Naonaga wengine wamekaa chini, wamekaa na pikipiki. Kuna mawazo ya pikipiki, mimi naijua. Mawazo ya pikipiki ni kutusi kila mtu wa gari. Ikikupita kwenda huko, njia ndio hiyo, usipitie huko. Unataka kujionyesha una gari. Sijui watu wengine walianza kuendesha gari bila kwenda driving. Mawazo ya pikipiki. Then mtu akikuja upande wako, wapi wapi, uko unaanguka, unamuonyesha ujinga wewe. Tumia akili. So pikipiki, ukiendesha pikipiki lakini usikuwe na mawazo ya pikipiki, utatusingi kila mtu wa gari. Na hapo ndio Mungu anakupeleka, lakini unachukia watu wa gari. Unatusiki tu wa gari. Kuna mawazo ya pikipiki ambayo lazima yakutoke ndio uone milango mikubwa. So unaona watu wa pikipiki wakikaa wanaongea wasempere wase hasa hano bali enda kumunina kwa nanukoko wase kama toko kongile ngekosa kuola hota. Unaona hiyo ujinga hiyo. Unadhani kuna gari pikipiki inaweza bishana na gari? Alikuacha tu uende, hakuwa na mbio. Jua unagonga ka pistoni kamoja hivi. Na yeye ako na pistoni tano kubwa. Wewe ukiona nani ataenda mbio, lakini mawazo yake inakufanya unaona ona umefika. Mnanielewa? Salimia jirani, mwambie umejizungusha na nani? Mwambie na wewe. Mwenye ako kando yako ndiye ataamua kiwango utaenda. Wacha nikwambie, mtu mwenye anavaa vizuri anaingia kwa maisha yako, within time utaanza kuvaa vizuri. Mtu mwenye ametembea anajua kupika hiyo chapo vizuri nyembamba vile inastahili kuwa, within time utaacha yako hiyo mnene, pia umeanza kupika nyembamba. Mwenye anakaa na wewe hatukulaumu. Na nataka kusema leo tukienda nyumbani, kwa sababu penye unataka Mungu akupeleke, fanya uamuzi wa kutoa watu fulani kwa maisha yako. Salimia jirani, mwambie nataka tufanye. Na naweza anza na wewe. In fact, ndio naanza na wewe. Kuna watu unatakiwa utoe kwa anga yako. Ndio, yani wana represent kwenye unatoka ama kwenye unataka utoke. Kwa hivyo anza kukaa na watu wenye wana represent kwenye unaenda. Watu wenye wanakuchallenge. Unadhani wewe ndio bingwa, lakini ukikutana nao unasema ah, kumbe sijui. Sasa unaanza kujisukuma zaidi. Lakini watu wenye uko kwa ujinga na wanakupa tu nguvu kwa ule ujinga. Kulikuwa na ndugu fulani, pastor alikuwa amehubiri injili kwa matanga, amehubiri tu injili ya wamama tu. Mama anakuambia, mama anakuambia, mama anakuambia, mama anakuambia. Na matanga watu ni wengi wa baba wako. Sasa huyu ni assistant wake. Tunaenda kula. Na anaanza kusifu pastor. Mara pastor wakaita mama Isaka. Mara pastor wakabobolelos. Wakabolewa mama Isaka. Pastor wakaita mama Ai. Sasa pastor anafili tu. Na mimi hapa unasema tu huwa. Kwa sababu wa mama, kuna baba akuja anasema pastor wenu ni mpasta mzuri sana wa Jumatano, mkutano ya wamama. Si unaona? Mawazo. Watu wenye wanakusifu ukiwa chini, unafanya vitu vya ujinga wanakusifu. Umevaa tu fwa wanakusifu. Umejiachilia wanakusifu. Unaongea upumbavu wanakusifu. Unahubiri matope wanakusifu. Unaimba fwa wanakusifu. Unacheza keyboard inaenda huku wanakusifu. Drum set unagonga inaenda huku wanakusifu. Hawa hawakusaidii. Kama umekwazika, pigia Yesu makofi. Yaani nataka kupigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi kama imekuingia. Badilisha watu. Pastor wako pia anaamua mawazo yako. Pastor wako kama hapanui mawazo, utapanua yako. Pastor yako kama hainui mawazo, kanisa haikomai. Ukubwa wa kanisa na kuendelea kwa kanisa ni kiwango cha mawazo ya mchungaji. Unatakiwa ukianza kuongoza watu, Kitu ambacho unafanya kila siku ni kupanua mawazo. The more una grow as a pastor, na watu wako wana grow. As you grow as a pastor, kanisa ina grow. Wenye unaelewa wana grow. Lakini kama mchungaji na you are not growing, you are leader wa praise, you are not growing. You are leader wa vijana, you are not growing. Uko tu. Umepangaje na timu ya praise? Abele nalindile umbolele. Unaona? Nakhulikho abele khwalindile ndula khubola esubuhi yone yolile naba khwirusya khwicha khulole ata abe khulome khumazoezi khukhola akolomba. Hiyo italeta shida. Kanisa haikomai. Praise inabaki one level. Praise leader lazima akomae ndio praise ikomae. Pastors wakomae ndio kanisa ikomae. Mama kanisa apanue mawazo ndio wamama wakomae. Mzee kanisa apanue mawazo ndio wazee wafanye vitu vipi. Ukiona department yote imelala kwa kanisa haisongi, kiongozi mawazo haisongi. Hakuna. Ukienda kwa nyumba hakuna maendeleo, baba mawazo haikomai. Si mama. Baba mwenye mawazo haisongiki. Akiamka asubuhi bora apate ya jioni wakule walale. Kesho ataamka tena wakule walale. Kesho anaamka tena wakule walale. Akili yake inazungukia tu chakula na ng'ombe yake. Ndio maana akirudi jioni, havyali. Hiyo ndio kitu ya kwanza kuuliza. Ya pili, mama yenu ako wapi? Yaani akili yake kwa mke na ng'ombe. Mawazo ya Kibukusu. Mke na ng'ombe, mke na ng'ombe, mke na ng'ombe, mke na ng'ombe. Akirudi, mama yenu ako wapi? Ng'ombe imekula, imeisha hivi. Hata haulizi shule umesoma aje. Wanaume, panua mawazo, ndoa zenu ziinuke, watoto wenu waende viwango vipya. Panua mawazo. Inaanzanga na kichwa, unapanua mawazo. Na wewe mwanaume kama hupanui mawazo, mke wako akipanua, na unaanza kuona huyu mwanamke anataka kunitawala. Na kwa vile anawaza kukuliko, na unaamua ngumi. Kwa sababu mkireason, hata ana reason kukuliko. Ana reason zaidi. Unasema, "No solanta wala ta. So mukhasi salanta wala ta. Omukhasi salanta wala ta." Ukiona kila mwanaume, mume anasema, "Huyo mwanamke anataka kunitawala," mwanamke hata anawaza zaidi. Ndio maana Biblia sana sana wanatakanga mwanamke akuwe mdogo kwa mwanaume. Lakini kama ulioa mwanaume mwenye mnatoshana miaka, mwanamke mawazo inakomanga akiwa 32, mwanaume anangoja afike 40 ndiye kuwe complete. So mwanamke ikifika 32, yeye ashakuwa mtu mkubwa. Na wewe ndugu uko 33, bado uko kijana. Anakuambia point mpaka unafikiria kwa akili yako hujai waza kitu kama hiyo iko. Na unasema, "Huyu anataka kunitawala." Unaanza ukali, unaanza matusi, unaanza unataka kupiga yeye. Ndugu, kubali, panua mawazo. Kama uko hapa ndio panue mawazo. Unaweza limit bibi yako. Anataka, anaona mbali, but wewe unaona karibu. Anaona mbali. Unajua kwa hii kanisa, kama Pastor Moses ama pastor wengine Charles waanze kuona mbali kuniliko, nitaanza kuona ni wanafanya kiburi. Kwa sababu mimi naona hapa na wao wanaona huko. Salimia mwanaume aliye kando yako. Mwambie, "Ndugu, panua mawazo." Mwangalie kwa macho, mwambie, "Panua mawazo. Familia yako ikomae." Amina. So, nataka kumalizia tu hapo, sitaenda kwa ingine. We need to stretch our mind. Isaiah 54 inasema, "Stretch your tent." Panua hema lako. Panua akili yako. Mambo mengi Bwana anataka kutenda, lakini mpaka hiyo mawazo ipanuke. Kuna watu nikisema pokea gari hapa, hawezi sema amen. Juu ya iko kwa akili yake na haijaikuwa na haitakuwa. Ing'ana nalitoka shina? Mara lampa gesi. Kwanza hivi noso onyola accident. Kwanza hivi noso okula kamafura ta. Walitoka kang'ang'ana ndani waye kamafura chielefu chielefu. Ese bora ninyoka ebyase ebine ta nolile. Unaona hiyo mawazo? Ese ndika ese nona kisima khukhale khubele kholakho mazoezi. Balitoka bekhala sa mwitoka kola niye kola.
Akhole mazoezi sijana bafwa mapema. Senda kengitika yashita ino yikholesha mazoezi. Mwezi kupa gari. Shalom. Shalom family, tunatakiwa tupanue mawazo. Mtu mwingine akapa anaanza kusema, oh, sisi ni watu wengi. Sasa kanisa yetu tuko na watu wengi. Wewe ni kupata ukisema ujinga. Hao ni watu. Wewe umeona hapa watu? Wewe unajua watu wengi. Hapa hakuna watu. Tunataka watu maelfu na maelfu na tujenge kanisa ya watu 100,000. Hapo ndio tunakuwa tunakaribia. Lakini watu wa 100 na 200, hiyo si watu. Panua mawazo. Waimbaji bado. Wacheza mitambo bado. Ndugu Sam bado. Wameoa juzi, sasa safari ndio imeanza. Ana bado. Ushinde ukaimba kwa service box usema ai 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 ai. Mungu amenifikisha. Hujafika. Mimi bado. Ambie jirani, mwambie bado. Namwambia hakuna mahali uko nayo, acha nikwambie ukweli. Ambie jirani ukweli. Mwambie jirani sikia. Pindukia jirani. Kila mtu pindukia jirani sasa. Kama una jirani tafuta wa nyumba. Mwambie hii suti yako isikudanganye bado. Anza kuambia mtu kweli. Hiyo nyumba yako si nyumba. Si nyumba hiyo. Nani hapo umeenda Nairobi kwa masiti kubwa kubwa, kwa mahoteli kubwa kubwa, ukatembelea watu wakubwa? Kuna nyumba unaingia mpaka unaona yako ni jikoni. Tulienda hapo wanaangalia hoteli ya Timu Wanyonyi, na hii nyingine inaitwanga nini yenye kuku. Yaani bafu tuliingia mpaka Waganda wanasema, hey, na this one is big. Hey, is big. Like all my house. Yaani walitoka huko akuli, hey, apostle, that nini? That washroom is big oh. Hapo anakula anashangaa tu. Wewe nao baba na nyumba umejisifu, hey, niko na nyumba ya mawe. Bado.
Amen.
Mwingine bado ni ya matope kwa sababu ni rumu tatu nimejisifu. Bado. Mwingine uko na pikipiki yenye unatengeneza kila mwezi. Bado huna kitu wewe. Hata mimi mwenyewe bado. Nikipanua mawazo hivyo, nikisema bado sijafika, bado kuna mahali Mungu ananipeleka, na waanza kuidivide Mungu kufanya mambo makubwa. Amina. Amina. Haleluya. So leo tumekuja tuanzishe kiwango mpya. Kitabu ni Isaiah 60 inasema, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Namba 2 inasema mataifa watakujia hiyo nuru. Na ya mwisho inasema wafalme, watu wa mali watakujia mng'ao wa kuanuka kwako. Amen. Mambo makubwa inakuja. Mambo ya ajabu yanakuja. Mataifa tunaenda. Vitu vikubwa vinakuja. Tents kubwa zinakuja. But wale ambao wamepanua mawazo. Mko tayari sasa kuingia kwa hiyo anga?